Msikilizaji, sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo binti Daniz anatusimulia kisa hiki ambacho hawezi kukisahau katika maisha yake. Binti Daniz anatuambia kwamba nilimwahidi Auntie Mona kwamba kuitunza siri yake ya kile ambacho nilikiona, ila nikamwambia kwamba sitarajii kuona tena mambo kama hayo yakifanyika humu ndani. Daniz anatuambia kwamba nashukuru auntie yangu alinielewa, lakini pia nilibaki na maswali mengi sana. Ikiwa anko hayuko karibu na mke wake, basi atakuwa na nani? Lakini zile simu ambazo au mawasiliano ambayo alikuwa anaongea nayo mara kwa mara, maana yake ni nini? Tena naongea akiwa peke yake kabisa gizani, ana ishu gani? Na kwa nini waishi maisha ya maigizo kiasi hiki? Niliamua kuyaacha, kwani tayari auntie alishaniambia kwamba kuwa uyaone. Kwa umri ambao niko nao, pengine kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui. Wacha niwe mpole tu niweze kudili na mambo yangu. Basi niliamua kula kile chakula ambacho auntie aliweza kuniletea na kulala usiku ule. Asubuhi na mapema kabisa niliamka na kufanya kazi zangu, vikazi vya hapa na pale nyumbani, na wakati huo Auntie Mona alishaondoka kuelekea kazini. Lakini Uncle Jones yeye alikuwa bado hajaamka. Baada ya chai nilienda kumgongea uncle aje mezani tuweze kupata kifungua kinywa pamoja. Hii ilikuwa ni kama desturi yetu pale nyumbani. Kama mtu hajaamka bado lazima uende ukamwamshe, ukamgongee mlango ili kwamba aweze kuja kujumuika katika kifungua kinywa. Basi uncle aliitika, lakini aliniomba nimpelekee ile chai chumbani. Uncle, ni nini hiki jamani? Mbona sijawahi kuingia huko chumbani kwako? Nilikuwa najiuliza ile swali, lakini sikuwa na wasiwasi. Nilifanya kama nilivyoagizwa. Niliingia chumbani kwa anko kwa mara ya kwanza, na ukweli nilikuta vitanda viwili kabisa. Kwa kuwa sicho ambacho kimenipeleka mule chumbani, nilifanya kama sijaona kitu chochote kile. Niliweka chai mezani alipokuwa anko, na pale alikaa na laptop yake kama kuna kitu alikuwa anafanya. Nikamwambia, karibu anko chai. Asante, asante sana binti yangu. Unaweza ukakaa hapo tuzungumze? Aliniambia hivyo. Baada ya kuniambia hivyo, kwanza niliogopa sana. Nilihisi labda amegundua kwamba kile kilichotokea. Labda anataka ushahidi tu. Anko alivuta kiti na kukiweka karibu yangu ili kwamba niweze kukaa vizuri. Nilikaa huku nikiwa sina amani kabisa moyoni mwangu. Baada ya kukaa, anko akaniambia kwamba unajua nina furaha sana moyoni mwangu. Nimeona taarifa ya afya yako kwa daktari, ameweza kunitumia. Ni kwamba uko sawa kabisa kipenzi changu. Na kuanzia wiki ijayo utaanza kazi rasmi kabisa Daniz. Unajua mimi nataka uwe binti bora sana. Basi taarifa hizi ziliweza kunifurahisha sana. Nilimshukuru sana anko, kisha nikamwambia kama naweza kuondoka. Kaniambia kwamba bila shaka Daniz, nilikuitia hilo tu, kuwa na amani. Baada ya mazungumzo hayo nilitoka chumbani na kuendelea majukumu yangu mengine. Baada ya wiki moja kama Uncle Jones alivyoahidi, nilianza kazi kwenye moja ya kampuni ya baba yangu. Niliweza kufika kazini, kumbe uncle alikuwa ameandaa bonge moja la sherehe kama ukaribisho wangu katika ile kampuni. Sikuweza kuamini kwa sababu ile sherehe ya ukaribisho ilikuwa na watu wengi sana, hadi nilikuwa naona aibu jamani. Kasema mbona uncle hakuniambia jamani kama kuna sherehe ya utambulisho? Vipi kama ningevaa nguo za ajabu? Si ndio ningechekwa mimi kwamba yule dada ni mtu wa ajabu, kwamba siku ya kwanza kazini anavaa vile. Lakini kiukweli siku hii nilipendeza sana. Nilipendeza kupita maelezo, na kwa jinsi nilivyojaliwa nyie huku nyuma kanane kale. Hakuna ambaye alinitazama mara moja. Kila mmoja alikuwa ananitazama mara mbili. Hasa wanaume ndo wewe, hey, macho kodo, macho kama yote, yani kama umeona maajabu vile. Yani kama vile umeona maajabu saba ya dunia. Baada ya utambulisho wangu, uncle alinipeleka moja kwa moja kwenye ofisi yangu na alikuwa ananielekeza kila kitu.
Baada ya hapo alinikabidhi kwa kijana mmoja hivi ambaye tutakuwa naye ndani ya hii ofisi pamoja. Karibu Danis, nafurahi kukuona, aliongea huyu kijana baada ya anko kunikabidhi katika ile ofisi na kutuacha wawili, mimi na yule kijana. Nikamwambia asante nashukuru. Asante nashukuru. Lakini umelifahamu vipi jina langu? Nilijikuta namuuliza huyu kijana kwamba kwa nini kaniambia Danis? Na ikiwa nimesahau kwamba nilitambulishwa kwa kila mfanyakazi pale ndani muda mchache uliopita. Si unajua tena kitete sehemu fulani hivi kwa mara ya kwanza bado hujazoeana na watu, hujazoea mazingira vizuri. Lazima uwe na kimtete fulani cha ambacho kinakupa wasiwasi kidogo. Yaani unaweza ukajikuta tu unamwamkia mtu hata kama mdogo wako kwamba shikamo, lakini baada ya siku kadhaa unamwona kabisa mtu nilimsalimia, mbona mambo ya kitoto huyu. Na kufahamu Danis, Mr. Jones alikutambulisha pale kwenye ukumbi wa mikutano ulipofika. Ah, kweli. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Salvador. Au unaweza kuniita Ado, kama wengine ambavyo umezoea kuniita jina langu. Yote ni sawa tu, Salvador ama unaweza kuniita Ado. Utachagua mwenyewe kwamba unapenda kutumia jina gani hapo. Jamani, huyu kijana alikuwa kachangamka tayari. Yaani kachangamka kama Chilimo vile. Basi tulianza kazi na Salvador nikiwa kama msaidizi wake. Kwa siku hii tulitumia muda mwingi sana kwa ajili ya orientation, yani maelekezo ya ofisi nzima kiujumla katika zile wiki za kwanza. Kijana huyo alikuwa ni mchangamfu sana, alikuwa ni msafi. Yaani alikuwa ananiongelesha muda wote alipokuwa free. Yaani in short nilikuwa nimeanza kuifurahia ile kazi. Wakati wa break aliagiza chakula na kuniuliza kuwa nitakula nini, naye pia atalipia. Nikamwambia kwamba chochote kizuri ambacho utakachokula wewe, mimi nitakula Ado. Niliongea hivyo tu nikiwa bado si unajua tena sijiamini amini vizuri kama unavyojua tena mambo ya ugeni. Zililetwa chapati na mayai pamoja na chai nzito ya maziwa. Yaani mzigo huo umejaa sahani. Nikauliza Ado, niambie Danis, kwa umeamua kutumia jina la Ado kabisa? Nikauliza kwamba Ado, niambie Danis. Naona umeamua kutumia jina la Ado eh? Aliniuliza kwa utani kidogo. Ndiyo, ni rahisi na jepesi, lakini la sijui si Salvador sijui na nani sijui jina kama la Kigiriki. Kwa hichi ni chakula kwa ajili ya watu yetu wawili tu? Ndiyo Danis, naomba ule ufurahie. Nilitamani kula sana, lakini niliona aibu mbele ya mkaka. Unakulaje chakula kingi jamani? Nilishazoea nyumbani tu kwamba naweza nikala sijatosheka najipakulia tena, unajua tena. Lakini ukiwa ugenini bwana, au ukiwa na watu ambao hujawazoea, unajua kula bwana nako ni kama kafara fulani hivi. Japo wengine hawanaga aibu, yeye anafakamia tu kudadeki. Laiti kama kingenikuta kwenye 18 zangu hichi chakula kudadeki. Yaani story mbili tatu huyu Ado akinyanyuka hiyo anakuta kombe la maziwa limekauka. Mikate imebaki nusu, mayai ndio usiseme hayapo kabisa. Ila ndio hivyo tena. Nilikula kwa aibu sana kile chakula chote kilichobaki nilimwachia Ado. Na Ado aliniambia kwamba Danis, haujala chakula, unanionea aibu eti? Nyie wadada shauri yenu, utakufa na njaa hivi hivi kwa aibu. Alizungumza Ado huku akifakamia zile chapati na mayai. Siku ile ilipita ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Kuchangamana na watu tofauti, basi niliweza kujisikia faraja sana na uhuru zaidi. Jioni anko alinipitia pale kazini na tukarudi wote nyumbani. Akaniambia kwamba pole na kazi ya kwangu. Vipi kazi lakini unaionaje? Umeifurahia? Na niambie Danis, kama haukuifurahia basi nikubadilishie ofisi mara moja. Aliongea anko tulipokuwa njiani kurudi nyumbani. Nikamwambia anko, hapana. Hapana Anko Jones, nafurahia sana. Kila kitu kiko sawa. Basi furahi sana. Na ninafurahi kusikia hivyo. Nitafanya mpango wa kadi yako ya benki binafsi ili uweze kujihudumia mwenyewe mahitaji yako. Sitaki tena uniombe pesa za manunuzi sijui nini na nini, nauli zimekuishia. Kwa hiyo nilikuachia hii wiki ya kwanza orientation na nini ili uweze kuzoea mazingira. Umeshakuwa mtu mzima kwa sasa, si ndio eh? Ndio, nakuelewa vizuri sana anko. Nafurahi na nitashukuru. Hii ilikuwa ni habari njema sana.
Nitaanza kumiliki kadi yangu mimi mwenyewe. Mbona shopping mall zitanikoma hizi jamani? Basi tulifika nyumbani, giza tayari ilikuwa limeshaanza kuingia. Tulikuta Auntie Mona amesharudi na ameshaandaa chakula kizuri sana. Yaani Auntie Mona kwa mapishi jamani ni kiboko. Mimi huwa najaribu sana, lakini nahisi kama chakula changu hakina ladha kabisa mbele yake. Yaani kama ni 100% mimi kwake na napika kwa 35%. Yaani ni kiboko unajua. Basi tulipata chakula na kila mmoja aliingia chumbani kwake kupumzika. Usiku huu nililala usingizi mzito sana, na ulikuwa ni usingizi mzito ambao ulijawa na uchovu, kwani sikuwa nimezoea pilika pilika za siku. Siku iliyofuata niliwahi kuamka na kuongozana na Uncle Jones hadi kazini. Aliniacha pale kisha yeye akaelekea kwenye ofisi yake nyingine ambayo alikuwa anaisimamia yeye mwenyewe. Nilifika na kuingia hadi ofisini kwangu. Nilikuta Ado tayari ameshafika muda mrefu sana. Basi alinipa ishara ya salamu, mimi nilipokea na kuitikia salamu yake. Niliweka mkoba wangu mezani na kukaa kuanza majukumu yangu ya siku. Akanambia kwamba umependeza mno boss lady. Aliongea Ado huku akinitazama kwa jicho la kuibiabia. Nikamwambia asante Ado. Wewe pia umependeza. Jamani huyu kaka vipi tena kupendeza huko kwio? Si angevunga tu kisa cha kunitoa mimi kwenye reli ndo nini sasa? Maana mimi najua mimi mwenyewe, mtu akinisifia tu yani ananitoa kwenye kujiamini kabisa yani. Basi tuliendelea na kazi, na muda wa chai ulipokaribia kama kawaida, aliagiza chakula tukala na yeye akalipa kama kawaida yake. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba hivi huyu mtu atanilipia bili mpaka lini? Hadi lini yani? Acha alipe tu bwana, mimi sijamuomba, ni yeye mwenyewe anasema kwamba analipa. Acha alipe tu, mimi nikija kila siku ni kunywa maziwa tu. Maisha yaliendelea huku nikiwa taratibu nimeanza kuzoea kazi. Na siku zilisogea, miezi ilikatika. Nilianza kupata pesa zangu mimi mwenyewe. Nakumbuka baada ya miezi 6 Uncle Johnson aliweza kuninunulia gari mpya kabisa, gari ambayo ilikuwa ni nzuri sana ya kifahari. Nikaanza kumiliki gari yangu. Ni nje kabisa na mshahara wangu. Zile safari za kuongozana na Uncle zikaisha, nikawa nazurura tu mimi mwenyewe kwa gari langu. Uncle Jones alizidi kunijali na kunionyesha upendo wa dhati sana, upendo wa hali ya juu mno. Maisha yaliendelea, nikawa naanza kusahau mapigo ambayo niliwahi kuyapata kipindi cha nyuma. Nilizoea kazini na wafanyakazi walianza kunizoea. Yaani pale kazini kila mtu alinipenda na kunisifia sana kutokana na unyenyekevu wangu na uhodari wangu katika kazi. Sikuwahi kuringa wala kuwa na kiburi na kujikweza kwa sababu ni kampuni ya baba yangu, hapana. Mimi nilikuwa najiweka kawaida sana. Sikuwahi kuwa hivyo. Nilichokuwa najali mimi ni kazi tu na kumheshimu kila mmoja ambaye alikuwa karibu yangu. Wakati huo kijana Salvador ambaye nilipenda kumuita Ado ndiye aliyekuwa rafiki yangu mkubwa sana, kwa sababu ndiye ambaye nilikuwa nashare naye mambo mengi sana. Tunapokuwa free tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana. Nakumbuka siku moja nikiwa kazini nilijikuta nafanya kazi kupita kiasi bila kuchoka, kuanzia asubuhi, mchana wote, baada ya lunch. Yaani mimi ni kazi tu. Nilikuwa naendelea na kazi tu. Kwa sababu siku hii nilikuwa ni mwenyewe tu katika ile ofisi. Ado hakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa tunafanya kazi hadi saa 1 usiku. Siku hii nilikaa muda mrefu sana mbele ya kompyuta. Macho yangu yalikuwa yamechoka sana. Lakini akili yangu ilikuwa mbali sana. Hivyo sikusikia uchovu wote ule, nilikuwa natamani kuendelea kufanya kazi. Ghafla mlango wangu ulisukumwa taratibu, kisha taa zikawashwa, maana nilikuwa gizani tayari. Kwa hiyo nilikuwa natumia mwanga wa kompyuta tu peke yake, na giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Alikuwa ni Ado. Ado aliingia na kusimama bila kuzungumza kitu. Akasema kwamba ina maana bado hujaondoka Daniz mpaka muda huu? Ado aliniuliza. Namalizia kazi Ado. Leo siliamua kuniacha mwenyewe peke yangu. Samahani boss lady. Si unajua nilikuwa na dharura leo. Najua Ado, usijali. Ado alitembea taratibu hadi mezani kwake. Macho yake hakuacha kunichunguza mara kwa mara. Na sijajua kwamba Ado kwa nini alikuwa anafanya vile. Hii hali ilinifanya nijisikie aibu sana.
Akaniuliza kwamba Daniz, ni kazi gani mpaka usiku? Alafu kumbuka wewe ndio bosi, kwa nini unajitesa kiasi hicho? Ado aliendelea kuniuliza maswali huku alisimama karibu yangu sasa zaidi. Mimi nilinyamaza kwa sekunde chache. Ndipo simu yangu ikaanza kuita kwa vibration. Nilitazama ile simu na kuiwahi haraka sana. Lakini huku moyo wangu ukiwa na wasiwasi zaidi, nilinyanyuka na kuanza kujiandaa kuondoka. Nani anapiga na unashindwa kupokea? Ado aliendelea kuuliza kwa sauti nzito yenye mkazo. Jamani, Ado, wewe ni nani mpaka kuuliza mambo yangu? Nilijikuta namfokea tu na kumjibu vile kwa sauti ya juu kidogo, kwa sababu mtu kwa nini akuulize eti nani anapiga? Yaani yeye kama nani yani? Lakini kijana Ado, licha ya kuwa nimemfokea ama nimemjibu vile kama mtu ambaye sikupenda lile swali lake, alizidi kunisogelea. Daniz, unajifanya uko strong lakini inaonyesha wazi kwamba hauko sawa. Aliongea huku macho yake akinitazama bila kupepesa. Jamani, mbona unanichambua sana Ado? Unanichambua kama faili la upelelezi? Niliongea huku nikimwangalia nikijifanya niko serious kweli kweli. Kwa muda huu tulikuwa karibu sasa tunatazamana. Kimya kilitawala hafla sana kati yetu. Macho yetu yalikutana, hapo ndipo kila kitu nilianza kuona kinabadilika kabisa. Basi niambie ukweli Daniz. Niambie tafadhali nikufahamu vizuri. Hivi unajua kwamba nimeshindwa kuiacha hii siku ipite bila kukuona? Unajua kwamba nimekuzoea sana Daniz. Nilihisi utakuwa hapa, ndio maana nimekuja Daniz. Aliongea Ado kwa sauti tulivu sana. Kiukweli nilihisi hali tofauti hafla sana katika moyo wangu kutokana na ukaribu ule ambao aliweza kunisogelea. Mbele yangu sikumuona Ado tena, bali niliona kama nipo karibu na Valentino. Ado, unajua nini kuhusu mimi? Niambie tafadhali. Unajua nini kuhusu mimi? Nilimuuliza polepole kwa hofu kidogo. Na hapo ndipo Ado alifanya kitu ambacho sikutarajia kabisa, kwa sababu alinishika mkononi mwangu. Aliushika mkono wangu na mimi nilishtuka, lakini sikutaka auachie ule mkono wangu. Akasema kwamba usinikimbie Daniz. Niambie kila kitu, mimi niko hapa. Huyu kijana alianza kunivuruga taratibu. Yaani niko na Ado lakini nilihisi kama niko na Valentino. Ilibaki kidogo tu niropoke jina la Valentino nimuite Valentino, kumbe ni Ado. Taratibu nilianza kuutoa mkono wangu viganjani mwake, lakini Ado alikuwa amenishika kwa nguvu sana. Hafla alinivuta karibu yake zaidi ya uso wangu kwa macho. Pumzi zikachanganyika na hakuna aliyesema kitu. Mioyo yetu ilidunda kwa pamoja sana. Lakini hafla mlango ulifunguliwa kwa haraka, kwa nguvu sana, na tulifanya haraka kuiachia ile mikono. Kwa mara ya kwanza nilijihisi tofauti sana na hisia kali sana nikiwa na Ado. Baada ya mlango kufunguliwa, kuna mtu alizama ndani bila kugonga mlango. Nilipoinua uso kumtazama, kumbe alikuwa ni Uncle Jones. Mama yangu, nitamweleza nini leo huyu baba huyu? Daniz, are you okay? Mbona umechelewa sana hivi leo? Aliyeweza kuniuliza Uncle Jones. Alafu simu zangu hupokei na kupigia hupokei. Unanipa wasiwasi sana binti yangu. What's wrong? What's going down? Nini kinaendelea hapa? Uncle Jones alizidi kulalamika pale. Na wewe Salvador, nimekutumia uje kumwangalia Daniz na upo kimya. Haujaweza kunipa mrejesho wote ule. Haya, muda umeisha. Utaendelea kesho na kazi. Uncle Jones hakuonyesha kushtushwa na hali ile kwamba kwa nini tuko mule ndani wawili, bali alituambia kwamba tufunge ofisi tu. Tulifunga ofisi na kila mmoja akaingia kwenye gari yake hadi nyumbani. Ado naye tulimwacha njiani akiwa anaelekea kwake. Mimi nilitarajia kwamba baada ya kufika nyumbani pengine Uncle Jones angezungumza kitu, lakini alikuwa kimya tu. Tofauti na vile ambavyo tulikutana na Valentino, ama nilikuwa na Valentino, aliweza kunizungumza na mimi sana. Aliweza kunikanya sana juu ya maisha. Basi nilihisi pengine ameamua kuniacha huru na kuniamini tu mimi mwenyewe kama mtu mzima kwamba ninaweza nikacontrol hisia zangu na kujitambua kwamba kitu gani ambacho naweza nikakifanya kwenye maisha. Usiku huu nilikosa usingizi kabisa, niliwaza kile kilichotokea. Muda huo huo Ado alinipigia simu na kuanza kuniuliza, Daniz, Uncle Jones hajakufokea? Samahani boss lady, kwa sababu mimi sikuwa na lengo baya kubaki na wewe pale ndani. Nikamwambia usijali Ado, hakuna kilichoharibika, kuwa na amani tu. Niliongea na Ado kwa ufupi sana, kisha nikalala. Ndani ya moyo wangu hisia za mapenzi zilianza kujengeka juu ya kijana Ado, mkuu wangu wa kitengo. Kijana mtanashati sana. Ado alikuwa amekamilika kila sekta. Ni ndoto ya kila mwanamke, ni ndoto ya kila msichana. Yaani husband material awe wa design ya Ado. Nakumbuka siku iliyofuata nilipofika kazini nilikuta maua mezani pamoja na ujumbe. Nilitazama ua ambalo lilikuwa zuri sana, niliweza kulinyanyua na kuliweka vizuri mbele ya meza yangu. Kisha nikaharakia kusoma ule ujumbe. Msichana mrembo, nitakumisi sana leo. Bado naendelea na semina kama ilivyokuwa jana. Nitakukuta muda ule ule wa jana kama hautawahi kuondoka. Mwisho akaweka emoji za kopa kopa. Moyo wangu uliweza kulipuka sana. Yaani moyo wangu ulilipuka baada ya kusoma ule ujumbe. Niliamua kuuambia moyo wangu. Baada ya kuona kabisa moyo wangu unakosa utulivu, nikasema Daniz, tulia tafadhali, tulia Daniz. Ningelifanya nini ikiwa huyu mtu tayari kwa dalili hizi anaonyesha ishara kabisa kwamba ananipenda, ananihitaji kimapenzi? Haiwezekani andikie makopa kopa na kuniambia kwamba amenimiss sana. Msikilizaji, siku hii nilishindwa kutwa nzima nikimwaza Ado. Nilianza kuvutiwa naye. Nilihisi Valentino aliyepotea amezaliwa upya katika maisha yangu. Hakika siku hii baada ya kusoma ujumbe ule, nilikuwa na hamu kubwa sana ya kumuona, na niliweza kujitafutia makazi yasiyokuwa na mbele wala nyuma ili mradi tu nichelewe pale ofisini. Lakini pia nilikuwa bado nina wasiwasi na Uncle Jones kwamba angeweza kunifuatilia tena siku hii ya leo. Kwa bahati mbaya sasa siku hii Uncle Jones alinipigia mapema sana. Yaani kama saa 10 hivi jioni kwenda saa 11 ya alama. Nilichukia sana, yani nilitamani mwambie bado nina kazi, lakini niliogopa kwamba anaweza kuhisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yetu mimi na yule Ado. Basi nilimtii Uncle Jones kwa sababu siku hii kama aliona mawazo yangu ama kama aliona ile ahadi ambayo niliambiwa na Ado kwamba nibaki pale, Uncle aliniambia kwamba tuelekee nyumbani. Mimi nilifanya vile kumtii Uncle ili kumwaminisha uaminifu wangu kwake. Tulifika nyumbani pamoja na siku hii auntie hakuwa bado amerudi. Ndipo Uncle Jones aliponiambia nijiandae tutoke, tutaenda kula chakula cha pamoja jioni. Jioni hii tulifika na Uncle Jones. Nilikuwa nimemzoea sana, lakini kwa wakati huu nilihitaji kuwa huru zaidi. Nilitamani kumkatalia kabisa, lakini nilikuwa namuogopa. Ndipo nikapata wazo kuwa nimwambie nataka nianze kuishi mwenyewe, nijitegemee, nitoke pale nyumbani. Usiku huo tukiwa kwenye moja ya migahawa maarufu sana mjini, tukiwa tunakula chakula, nilijaribu kumwambia Uncle Jones kuhusiana na ile jambo ambalo nilikuwa nalifikiria. Unajua nilishangaa sana. Uncle Jones ameitikia haraka haraka sana bila kujali mara mbili mbili, yani kasema sawa sawa, ni jambo zuri, ni jambo zuri. Unajua Daniz ni mtu mzima. Sasa unaweza kufanya utakavyo. Mimi siwezi kukuzuia kwa lolote ile jambo ambalo utakuwa umelifikiria. Utaniambia tu kwamba unataka ukaishi kwenye nyumba ipi. Yaani uncle aliitikia tu, yani bila kunihoji mambo mengi sana, kama alikuwa anafurahia lile jambo. Binafsi sikutaka kabisa kuishi kwenye zile nyumba ambazo alikuwa ameacha baba. Tayari kuna wapangaji na nyingine waliishi baadhi ya ndugu zetu. Kwa hiyo mimi sikutaka hayo mambo, sikutaka kuivuruga amani yangu kabisa na watu. Kama unavyojua watu, jamani, watu wana maudhi. Mambo ya kukaa na ndugu yetu tumekaa hapa, si shangazi yuko pale, shangazi yuko kota ile. Bora nikakae tu huko nje kabisa, hata hiyo nyumba yangu labda akinipa nipangishe, lakini mimi nikakae nje kabisa huko. Hivyo nikamwambia Uncle Jones nitapanga kwanza, nikishindwa kulipa kodi nitarudi nyumbani.
Basi nilizungumza kwa utani, lakini nilimaanisha kile ambacho nilikuwa namwambia anko. Siku iliyofuata anko alianza kunitafutia nyumba ya kupanga apartment. Siku hii nilikuwa nina furaha sana nilipokuwa kazini. Basi muda mwingi nilikuwa nikimsumbua anko kama ameshapata nyumba tayari. Si unajua tena mara ya kwanza nenda kujitegemea. Siku hii pia Ado alikuwa kazini. Akaniambia kwamba Danis, unaonekana una furaha sana leo. Nipe siri ya mafanikio yako. Ado aliniuliza tulipokuwa tunapata lunch nje kidogo ofisi. Nikamwambia sina furaha bwana. Nina furaha tu ya kawaida. Naomba na mimi nikulipie lunch. Usikatae please. Hili nikubali. Naomba uniambie siri ya mafanikio yako. Naomba uniambie siri ya furaha yako leo. Ndipo nitakubali unilipie lunch. Ado aliendelea kusisitiza, tulia basi, sio hapa. Nitakwambia tukifika ofisini. Nilimnong'oneza taratibu masikioni mwake. Tulikula chakula haraka haraka na kurudi ofisini kuendelea na kazi. Usinikimbie. Jana ukawahi kuondoka. Si una watoto nyumbani unanyonyesha? Ado aliuliza swali la kichokozi. Nikamwambia hapana Ado, mimi sijakukimbia. Hivi unajua jana anko alinifuata hapa saa 11. Unajua Uncle Johnson anavyonichunga eh? Yaani anachunga mimi kama mbuzi yake eti. Hatari. Inaonekana anko wangu anakupenda sana. Natamani na mimi ningependwa na mtoto wa mtu kama wewe. Pambana tu, ipo siku utajaliwa. Tena utajaliwa mapendo ya kweli. Tulijikuta tukifanya kazi huku tukipiga story bila hata kujua kama muda nao ulikuwa umeenda sana. Nilishtuka kuja kuchungulia nje ni kwamba ilikuwa ni saa 12:30 jioni. Giza limeanza kuingia taratibu. Yaani anga limeanza kumeza jua. Oh, Uncle Johnson ananipigia simu mimi. Mama! Niliweza kulalamika baada ya kuona call ya uncle na nikaamua kuipokea ile simu haraka haraka. Alo uncle. Uko salama mwanangu? Niko salama, off kwako uncle. Mimi niko sawa, okay? Jitahidi basi uweze kuwa nyumbani. Si unaona giza linakaribia ile. Uncle, mimi nafunga ofisi muda huu na kuja sasa hivi. Basi muda huu nilianza kukusanya vitu vyangu huku nikimwambia Ado tujiandae tuweze kuondoka. Basi tulimaliza kila kitu na kutoka pale ofisini, na cha ajabu leo Ado aliomba msaada wa lifti kwa sababu yeye hakuja na gari yake. Nikamwambia jambo dogo sana, haya twende tuwai. Tukiwa kwenye gari, Ado aliomba aendeshe gari. Mimi nilimkubalia kwa sababu nilishaanza kumwamini sana. Tukiwa njiani ndipo Ado alishindwa kujizuia na kuamua kuniambia mimi mistake ya mapenzi. Aliniambia kwamba Danis, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana mwilini mpaka rohoni mwako. Tangu siku nilipokuona mara ya kwanza, sikukuona kama boss lady Danis, bali mimi nilikuwa nakuona kama wife material. Kijana huyu alimwaga mistari yake bwana hadi tulipofika maeneo ambayo yeye alikuwa anashuka. Akaniambia, Danis, mimi nashukuru sana kwa msaada wako, tafadhali naomba nibusu basi hata mkono wako tu ili niweze kujisikia raha sana siku ya leo. Alizungumza kijana Ado, mkaka fulani hivi amazing sana. Nilijikuta nampa mkono wangu, yani hata angeomba shavuni ningekubali tu kwa sababu nilikuwa nina furaha sana. Alinibusu kisha kaniaga na kunitakia usiku mwema. Tangu siku hiyo ukaribu wetu ukawa zaidi na zaidi. Hata baadhi ya wafanyakazi wenzetu walianza kufahamu ukaribu wetu. Nahisi hata Uncle Jones alishajuzwa. Siku chache baadaye Uncle alifanikiwa kupata nyumba nzuri sana. Alinionyesha picha na maeneo ambako ile nyumba ilikuwa inapatikana. Uncle Jones aliweza kulipia kila kitu na nikakabidhiwa nyumba yangu. Pesa ilikuwepo bana, wacha ni enjoy maisha mimi. Uzuri Uncle Jones hakuwa na roho mbaya hata chembe, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananikea sana. Maana ndugu wengine wanapoachiwa mtoto wa marehemu kumlea, wengi wanashindwa kuishi na wale watoto ama yule mtoto. Sana sana mwisho wa siku wanabaki kuwatesa tu na kuwapora haki zao za msingi zote na kuwafukuza. Lakini Uncle Jones mpaka sasa nilikuwa namuona kabisa kwamba ni mtu safi. Ni mtu ambaye alikuwa ananisikiliza kwa, yani alikuwa ananikea kama mtoto wake. Isitoshe hakuna ndugu yangu wa damu ambaye alikuwa ni, yani ambaye alikuwa karibu yangu mimi.
Sana sana na huyu mume wa shangazi yangu tu ambaye ni Auntie Mona. Kwa hiyo nilifurahi sana na niliweza kujivunia sana uwepo wa Uncle Jones katika maisha yangu. Jamani, nyumba ilikuwa ni nzuri sana. Nilianza kununua vitu vya ndani pamoja na Auntie Mona aliweza kunisaidia. Auntie Mona alinisaidia mambo mengi sana hadi nikakamilisha kila kitu na hatimaye kuhamia rasmi nyumbani kwangu. Nilianza maisha mapya nyumbani kwangu, na wakati huu penzi langu na Ado lilikuwa lelelele. Yaani haikuwa kificho tena, yani kila mmoja alikuwa anafahamu. Tulipendana sana. Ado alikuwa ananipa furaha sana. Nilijihisi nimefika kwake. Nilijiona dunia naimiliki mimi mwenzenu. Nakumbuka siku moja tulipata safari ya kikazi mimi na Salvador, na nilifurahi sana kupangiwa naye. Jioni baada ya semina tulipata chakula hotelini ambako huko ilibidi tulale kwa usiku huo, maana haikuwa rahisi kurejea nyumbani kwa wakati ule. Muda wa kupumzika tuliingia kwenye vyumba vyetu kwa ajili ya kupumzika. Majira ya saa 4 usiku Ado alikuwa bado yuko chumbani kwangu tukiongea mengi sana kuhusu maisha yetu. Lakini pia niliweza kumsisitiza Ado tufunge ndoa haraka sana kabla tujaanza kuvunja amri ya sita. Hili ndio lilikuwa lengo langu kubwa sana, kujiwekea heshima yangu na thamani yangu kama mwanamke au kama msichana ambaye nilikuwa na malengo. Ukweli ni kwamba hadi kufikia hapo mimi na Ado tulikuwa bado hatujawahi kufanya hata mapenzi, yani kukutana kimwili. Muda huo tukiwa bado hatujalala, simu ya Ado ilianza kuita. Alinyanyuka na kutoka nje kidogo huku akizungumza na simu. Unajua wasiwasi ulianza kuniingia. Wasiwasi ukaanza kunipanda mimi kwenye koo langu kudadeki. Nikajiuliza nani anapiga simu usiku huu kiasi kwamba ashindwe kupokea simu mbele yangu mimi huyu kenge. Ado mara kadhaa akarudi tena ndani akiwa amebadilika kidogo. Nikamwambia kulikoni? Mbona unapokea simu vichochoroni wewe? Unaficha nini? Sio kama unavyodhani Daniz. Kuna vitu vya kifamilia ambavyo sikutaka kabisa kuchanganya ama kukuhadithia. Na mimi haya mambo nilishawaambia mimi. Sitaki mimi unipigie simu katika mambo haya mimi. Lakini nitakueleza muda ukifika. Najua maelezo ya Ado msikilizaji mimi hakunishawishi kidogo. Yaani mambo yetu ya familia vile kaongeongea vile, yani hata theluthi mimi sikushawishika. Kwa hasira nilimwambia kwamba sawa, nimeelewa Ado. Nenda chumbani kwako sasa, mimi nataka kupumzika. Nilinyanyuka kwa hasira maana alikuwa kama hanielewi naongea kuhusu nini eti. Ado, toka nje ya chumba changu, mimi nahitaji kupumzika eti. So uende ukawe huru kuongea na simu zako bwana kwenye chumba chako. Niliongea huku nikimsukuma Ado kwa kumtoa nje mlangoni. Lakini mwanaume ni mwanaume tu. Ado alinishika mikono yangu na kuanza kupiga hatua karibu yangu zaidi. Yaani kule kumsukuma ilikuwa ni kazi bure tu. Jitu limekaza halitoki kama kisiki, yani kudadeki. Ado akaanza kuniambia kwamba fanya unachofanya Daniz, lakini mimi nahisi kwamba unahisi kwamba mimi vile nakusaliti. Aliongea Ado huku macho yake yakilengo la machozi. Ukaribu wake zaidi mbele yangu ulinifanya mimi nikose balance, nilijikuta naangukia kitandani huku Ado akinizuia kwa mikono yake. Akaniambia kwamba nakupenda sana Daniz. Kwa nini huniamini? Nifanye nini au nifanye kitu gani ambacho kitakufanya wewe uniamini kwa asilimia zote? Aliongea Ado. Muda huo alikuwa juu yangu pale kitandani na mimi nilihisi kuishiwa nguvu. Nilihisi kuishiwa power, sauti yake nzito ilipenya kwenye ngoma za masikio yangu. Hakika nilijihisi kutetemeka huku jasho jembamba likinitoka. Wakati hapakuwa na joto kabisa, yani full AC. Mapenzi yasikieni tu. Usiku ule uvumilivu wetu haukufua dafu, tulishindwa kujizuia kabisa, tulijikuta tumeshiriki ile vita ya wenyewe kwa wenyewe, vita ya kimwili kwa mara ya kwanza. Na hii ilikuwa ndo siku yangu ya kwanza mimi kulala na mwanamume. Ado hakuamini alichokiona kwa sababu alishangaa sana. Akaniambia kwamba Daniz, kumbe bado ni binti ambaye hujawahi kukutana na mume yote yule. Ado aliongea huku akikamilisha zoezi zima ambalo alipaswa kulifanya kama mwanamume. Lakini nilishangaa zaidi baada ya ile shughuli, Ado hakuonyesha furaha hata kabisa, yani hakuwa na furaha kabisa. Tofauti na wanaume wengine ambao wanakuwa na furaha sana pindi ambapo wanapogundua kwamba Wao ni watu wa kwanza ama ni wanamume wa kwanza kumtoa msichana binti. Ado kwa upande wake alikuwa na huzuni kiasi kwamba nilihisi labda hakuvutiwa na mimi kukaa vile au kuwa katika hali ile. In short, nilijisikia vibaya sana. Hata kama ni wewe msikilizaji kwamba eti uko na mpenzi wako, umeshiriki, mko pamoja, lakini unamwona mwenzako hana furaha eti wewe utajisikiaje? Kwa nini? Yaani nikajikuta nikiwa anajiuliza maswali mengi sana kwake. Nasema mbona mimi nilikuwa mwepesi kwake? Na nilijitahidi sana kukaza mara nyingi sana, nikidai ndoa kwanza, au ananiona mimi ni laini laini. Baada ya pale Ado alinyanyuka na kuniambia kwamba nikaoge kwanza kisha nirudi kulala. Yaani aliongea bila hata kunitazama usoni, eti nenda kaoge. Aliniaga na kuondoka chumbani kwake. Nilianza kulia sana kusikia majuto ni mjukuu ndo hii sasa. Yaani majuto alikuwa ni mjukuu kudadeki. Sonono liniingia katika moyo wangu. Nilioga nikarudi kulala. Na wakati napanda kitandani nilikuta missed calls za Uncle Jones. Nikasema nataka nini huyu naye usiku wote huu? Yaani sikutaka hata kuzungumza naye. Niliamua kuizima ile simu kabisa na kulala hadi asubuhi. Msikilizaji, Daniz anaendelea kutuambia siri nyingi sana katika hii familia. Na wakati Ado amekamilisha lile zoezi, kwa nini alipandwa na hasira sana? Ikiwa yeye ndio mwanaume wa kwanza kumtoa msichana binti Daniz, lakini anakosa amani na kupoteza umakini kabisa, akimwacha Daniz katika majonzi makubwa sana na majuto. Lakini vipi kuhusu Uncle Jones? Kwa nini anamfuatilia vizuri kwa ukaribu sana binti Daniz? Anapiga simu, anamkea. Ni love ambayo yuko nayo kwamba kumkea yule binti kama mtoto wake, au ni nini eti? Au anataka usalama huyu binti, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Msikilizaji, endelea kusikiliza hii simulizi ikiwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii. Nikusihi tuendelea kusubscribe na kushare kwa marafiki ili tupate wadau mbalimbali kwa ajili ya kusupport kazi na kuhakikisha kwamba tunaleta burudani nzuri kabisa kutoka Chilimo Simulizi. Hii ni sehemu ya pili, na kumbuka hii simulizi itakuwa na sehemu ya tatu ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Basi kule chumbani binti anatuambia kwamba nikiwa bado nina usingizi na uchovu, simu yangu ilianza kuita tena. Niliamka na kuitazama, alikuwa ni Ado. Nilipokea na kuuliza kwamba ana shida gani huyu? Akasema na kuamsha Daniz, uanze kujiandaa, tutaanza safari ya muda sio mrefu, alizungumza Ado. Unajua, kwanza nilifikiria sana. Pili, niliwaza niliyokuwa nayo kichwani. Tatu, uchovu ambao ulikuwa unaniandama mimi. Nilitamani kuendelea kulala. Alafu nitaweza kutembea kweli, ingawa nitaendesha gari, lakini nawaza nitaweza kunyanyua mguu wangu, maana sio kwa yale maumivu ya jana. Basi nilijikokota na kuanza kujiandaa kwa safari ya kurudi. Nilimaliza kujiandaa na Ado pia alikuwa tayari, maana hapo kila mmoja alikuwa na gari yake. Yaani nilitamani hata nisingekuja na gari yangu, nilitamani ningeendeshwa tu kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana. Kibaya zaidi aliyenifanyia hivi hata kuuliza tu nimeamkaje naendeleaje, alikuwa kala buyu kweli kweli, hana hata muda na mimi. Huyu ni Ado. Sio Ado yule ambaye alikuwa ananikarimia kipindi ambacho uko ofisini. Yaani yupo kimya kabisa, yani kama hakuna kilichotokea vile. Nilianza kupatwa na wasiwasi. Huyo mpuzi ananichukuliaje eti? Kwanza ameharibu msichana wangu bila ndoa, alafu ananipotezea tu, yani kama vile mimi ni mtu fulani ya dumping place. Yaani kama niko jalalani kama nzi tu. Yaani ananiona kama paka vile, yani kudadeki zake. Yaani huwezi kuamini hatujaongeleshana hata kidogo, zaidi ya kunipigia simu tu alfajiri kwamba kunijuza nijiandae. Basi tulimaliza kujiandaa na kila mmoja akaingia kwenye gari yake na safari ikaanza. Nilijitia nguvu sana za kuendesha gari kibishi. Ilikuwa ni safari ya masaa 4.
Siku hii sikwenda kazini, nilipitiliza nyumbani moja kwa moja. Nilifika na kulala tu, maana kila kitu niliona ni usumbufu. Niliona taabu. Kwanza nilikuwa nina miasira yangu kama yote. Kwa niliingia bafuni kuoga, kisha nikarudi chumbani ili niweze kupumzika, na nilishika simu yangu angalau nitazame ulimwengu unavyokwenda. Si unajua tena kuperuzi peruzi mtandaoni, umeingia TikTok uko wapi wapi, umecheka cheka kidogo. Lakini niliposhika simu yangu ndipo nikakumbuka missed calls za Uncle Jones alizopiga usiku wa jana, na nilishindwa kupokea. Basi niliamua kumpigia sasa. Baada ya kumpigia simu ikaita, ikapokelewa. Nikamwambia, Uncle, ulinipigia jana, nilikuwa busy sana nikashindwa kupokea simu zako jamani uncle, samahani. Nafurahi kuona simu yako Danis. Vipi safari? Semina ilikuwaje? Na usiku wa jana hukupata usumbufu wote ule? Uncle Jones aliongea kama mtu ambaye alikuwa na hofu kidogo. Kwa hiyo mimi nilizungumza naye tu na kumtoa hofu kwamba nilikuwa salama. Baada ya kuongea na Uncle Jones nililala usingizi kabisa, sikutamani kula wala kufanya chochote kile. Niliamka jioni sana, giza limeshaanza kuingia. Missed calls zilikuwa za kutosha kutoka kwa Salvador. Unajua nilitokea kumchukia sana. Nilitazama simu kisha nikajiuliza kwamba nataka nini huyu kichaa. Na laiti kama angejua hasira niliyokuwa nayo hata singepiga simu yake. Nilifuta missed call zake na kuzima simu na kubaki nikitafakari sana. Kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani? Amenionyesha furaha, tabasamu siku kadhaa zilizopita, lakini ni mtu ambaye amebadilika sana. Wallahi namchukia kweli kweli. Wakati nawaza hayo nilisikia kengele getini. Nilinyanyuka haraka sana na kutoka ili nione kwamba ni nani ambaye alikuja nyumbani kwangu siku huu. Na jinsi nilivyokuwa nimechoka plus njaa kutwa nzima, nilikuwa nikipepesuka tu. Nilitembea hadi getini na kufungua. Nikauliza kwamba unataka nini nyumbani kwangu? Nilianza na maswali baada ya kumkuta Salvador getini. Eti anasema, oh, nimekuja kuomba radhi Danis. Nilimtazama kisha nikavuta geti haraka sana na kurudi ndani huku nikimwacha Salvador nje pale. Nilifunga tu yani mpang. Salvador alianza kubamiza mlango, kugonga ni kwa nguvu hadi nikahisi kabisa kwamba sasa anaweza kalibomoa huyu mwe huyu. Oh, tafadhali Danis, usinifanyie hivi. Nifungulie tafadhali. Naomba Danis, naomba. Aliendelea kubamiza, kugonga lile geti akiongea kwa huzuni sana. Sijui kaka aliweza kuniroga hata sijui. Nikajikuta napata huruma tu na kurudi getini ili niweze kumfungulia. Nilimkuta amepiga magoti chini huku amekaa, nikamwambia ingia ndani, lakini sitaki upoteze muda kwangu hata kidogo hapa. Kama una la maana kabisa ondoka. Yaani sitaki hata nikuone hapa. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani eti? Ado, umetoa usichana wangu. Na hata sijapona vizuri Ado, umeshindwa hata kunijulia hali. Wewe hauna huruma Ado. Nilijikuta naongea kwa hasira sana. Nilimruhusu kuingia ndani. Ado alinyenyuka na kurudi ndani ya gari. Akatoka na mfuko mkubwa na kuingia nao ndani. Tulikaa sebuleni pale. Ado alitoa bahasha ndani ya ule mfuko, akasema kwamba nimekuletea chakula Danis. Aliongea Ado huku akinikabidhi harufu nzuri ya pizza ambayo iliweza kunichanganya sana. Na kwa kuwa nilikuwa nina njaa sana, nilifungua pale pale na kuanza kukishambulia kile chakula. Ulijuaje kama nilikuwa nina njaa kiasi hiki? Najua tu, maana nimepiga simu kutwa nzima hupokei. Nilijua kabisa kwamba utakuwa umelala na hata chakula hukuweza kula wala kupika. Ado aliweza kujiongelesha kana kwamba hakuna kilichotokea vile. Nilikula na nikashiba. Nikamwambia, niambie kilichokuleta hapa nyumbani kwangu siku huu. Ado hakuongea, alizama mfukoni kwake tena na kutoa kiboksi kidogo mfano kama sahani hivi. Kiboksi ambacho kilikuwa kina rangi nyekundu na kumetameta. Aliweza kunikabidhi pale.
Nilitoa macho na kupokea haraka sana kile kiboksi. Nikauliza kwamba hiki ni nini? Nilimuuliza Ado huku nikifungua. Akasema kwamba unajua Daniz, mimi niko hapa kuomba radhi. Uelewi tu. Nilimtazama kisha nilifungua kile kiboksi. Lo, ilikuwa ni cheni nzuri sana. Tena cheni ambayo ilikuwa ni ya dhahabu yenye alama ya herufi D. Amazing. Akaniuliza umeipenda? Aliuliza Ado. Yaani hata sikumjibu, nikaanza kuhangaika kujivalisha ile cheni. Basi nilihangaika pale jinsi ya kuivaa huku nywele zangu zikinisonga songa pale. Ndipo Ado alivyosogea karibu yangu na kutaka kunisaidia kuivaa. Nikamwambia ondoka karibu yangu bwana. Ah, kupokea vitu vyako sio tiketi ya kunikaribia. Ama unahisi nimekusamehe? Aliniacha nikaendelea kujivalisha mimi mwenyewe bila mafanikio yoyote. Daniz, jaribu kuwa muungwana hata kidogo. Jaribu kuwa muungwana hata mara moja. Niweze kukuvalisha tafadhali. Nilimruhusu mara moja tu anivalishe. Ado alianza kunivalisha cheni. Kwanza alinyanyua nywele zangu za nyuma taratibu, kisha akanivalisha ile cheni kwa utulivu sana. Lakini Ado hakuishia hapo tu, alikuwa nyuma yangu. Ghafla alinikumbatia na alianza kuzungumza na mimi. Akaniambia kwamba Daniz, sikujua kama wewe bado ni msichana. Nilijisikia vibaya sana kukufungulia dunia bila heshima. Ndio maana jana nilikuwa vile katika moodless mbaya sana. Lakini leo nimekuja kwako kukuomba radhi. Tazama, nimekununulia cheni ya dhahabu sana kwa ajili ya kile ambacho kilichotokea jana. Ni mila na desturi zetu kwa mara ya kwanza kama ilivyokuwa jana. Nilitakiwa niandae zawadi maalum sana kama kukupongeza na kujitunza kuwa msichana bora sana mpaka wakati huu. Msikilizaji, maneno matamu ya Ado yalinielewesha sana. Nilijikuta nikiwa mlaini mikononi mwake. Ado alinibeba hadi chumbani. Wakati huo nimeshamsamehe kabisa mimi jamani, sio kwa sifa zile na cheni nzuri ya dhahabu ambayo alikuwa ameninunulia siku hii. Ningewezaje kukataa? Basi siku hii kazi haikuwa ngumu sana kama jana. Mwanzoni nilihisi maumivu, lakini kadri mishale wa sekunde siku zilivyozidi kwenda ndipo nilipoanza kunogewa zaidi mimi jamani. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafurahia mapenzi ya Ado kupita kiasi. Nilijihisi kama mwanaanga ambaye nilikuwa ninapaa angani kwenda, yani kama nipo kwenye kikosi cha NASA cha mapenzi kuzunguka mwezi. Mapenzi. Niliongea lugha zote. Nilitaja majina ya matunda yote duniani, sijui apple, sijui embe, sijui nini. Ado alinionyesha yeye kwamba ni nani. Usiku huu tulilala na Ado hadi asubuhi. Nikamwambia we mpuzi, tumechelewa kuamka. Nilimwamsha Ado aliyekuwa hoi sana. Alinitandika busu moja matata sana, akaniambia mke wangu, tuonane baadaye. Aliamka na kusepa zake. Baada ya Ado kuondoka, niliamka nikajiandaa na kuondoka kazini. Ilikuwa ni saa 1:30 asubuhi na kazini natakiwa niripoti saa 2 kamili. Nilifika kazini muda kidogo, Salvador naye alifika. Basi siku hii kwa kweli hatukuwa tukifanya kazi vile kiusamilivu, zaidi ya story tu, story za wapendanao. Baadaye mchana palikuwa na kikao cha bodi tukiwasilisha kile ambacho tulichokipata kwenye semina. Baada ya kikao tuliendelea majukumu yetu kama kawaida. Mimi sasa kila nikikaa mawazo yote kwenye mechi ya jana. Nilijikuta nimenogewa sana na ligi ya kitandani. Nikajikuta naropoka, Ado kipenzi, leo tena tunaenda wote nyumbani. Nimechanganyikiwa sana mapenzi yako. Mapenzi yako yamenivuruga sana kichwani mwangu. Namwaza Ado kwenye medula yangu tu. Oblangata yangu imeoza, imekufa kwa Ado. Jioni kweli wakati huo tunaondoka, tuliongozana hadi nyumbani kwake. Mimi kama mama mjengo nilifika nikaanza kupika chakula, tukala wote, tukaoga. Na wakati tunarudi chumbani, simu zetu, yani simu yangu na ile ya Salvador zilikuwa zinaita, yani zote zilikuwa zinaita kwa pamoja. Uncle Johnson anapiga kwangu, ikikata anapiga tena, anapiga kwa Ado. Yani kama alijua kama vile tuko pamoja. Nikamwambia Ado, hebu tuzime simu bwana, Huyu baba asituharibia siku yetu. Ado alikubali, lakini alionekana kama vile ana mashaka kidogo. Nikamwambia, vipi? Kwa nini unaogopa? Ilibidi nimuulize, akasema hapana, mimi siogopi. Lakini nashangaa sana kwa nini Mr. Jones anapiga simu muda huu. Anataka nini wakati wewe umekuwa mwenyewe, umekuwa mtu mzima sasa? Na anajua kwamba unahitaji kujitegemea. Acha wivu Ado. Yule ni mjombangu jue. Achana naye bana. Nilimtuliza Ado kisha nikanyanyua simu yake, nikaizima na kuitupa kule pembeni kitandani. Ghafla Ado akabadili mawazo. Sio kulala tena muda ule. Eti anadai kwamba anataka kula ice cream kwanza ndipo alale. Yaani kama mjamzito eti mambo yake huyu jamaa. Mimi sikukataa. Mimi napenda kula kula vile kulambalamba, basi ilibidi tutoke. Ado alichukua simu yake na kuiwasha, akavaa nguo na mimi akanipa t-shirt na pensi nikavaa, tukatoka. Tulifika nje lakini huyu bwana hakufunga mlango. Nikamuuliza, mbona unaacha mlango wazi? Ado akaniambia kwamba oh, hatuendi mbali sana, hapo tu supermarket, kwa tunapanda gari hapa chap chap tunarudi. Yaani Ado mambo yake yalikuwa ni ajabu sana. Kwa maisha yetu ya Afrika huku unatokaje eti haufungi mlango? Unarudishia tu. Kuuliza mara hatufiki mbali, mara huku kwetu hatuna wezi, sijui na nini, akanipa porojo nyingi sana. Nikaona nimwache. Lakini niliona amebadilika sana tangu siku alipolala na mimi, hana furaha kabisa. Anajilazimisha tu kucheka, anajifanya kama vile yuko karibu na mimi, lakini hana furaha hata kidogo. Inaonekana kabisa kwamba ana huzuni, bali anajilazimisha tu kujichangamsha. Mimi nilijiuliza sana, au ndo mambo ya familia ambayo namchanganya alioniambia siku ile? Niliamua kuwa mpole muda huo huo tukiwa njiani, mara anzisha utani, mara imbe kidogo nyimbo za kina Diamond, limradi tu kunitoa kwenye reli, nisiulize tu kitu chochote. Wakati huo nimeshamnoti tayari kwamba huyu ni mtu wa aina gani, kuna kitu gani ambacho nafili katika maisha yake. Na ni dhati kabisa, dhahiri kabisa kwamba nilijua kwamba kuna kitu huenda hakiko sawa kwa upande wake. Basi msikilizaji, tulifika dukani pale mall. Basi tulifika kule sehemu ya kula ice cream, tukakaa na kuagiza huku tukipiga story. Mara simu yake ikaingia ujumbe. Aliweza kunitazama kwanza kisha akafungua na kusoma na kujibu muda huo huo. Nilivyoona vile niligeuka pembeni ili nimwache huru kufanya mambo yake. Lakini nikahisi kabisa kwamba huyu jamaa kuna kitu ambacho alikuwa ananificha, sio bure. Mbona ni mtu kama vile ambaye alikuwa na wasiwasi? Mbona ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu ambavyo yani like ananivizia kwamba mimi nitasema kitu gani? Baada ya kula ice cream, alinishika begani na kuninyanyua. Akaniambia kwamba kipenzi, tuondoke. Tulianza kurudi nyumbani, yani ilichukua kama nusu saa tukiwa nje ya nyumba. Tuliingia ndani na kwa muda huo tulikuwa hatuna cha ziada zaidi ya kulala tu. Lakini moyo wangu ulikuwa na shauku kubwa sana ya kupata vitu adimu kutoka kwa Salvador aka Ado. Usiku huu nilishangaa kidogo baada ya kupanda kitandani, Ado alizima taa na tukalala tukiwa gizani. Makubwa leo. Mapenzi kumbe na staili nyingi kiasi hiki, nilijisemea moyoni. Dakika tatu nyingi nilipitiwa na usingizi wa ajabu sana. Baadaye nikaja kuamshwa nikiwa katika kumbato la Ado. Kumbato ambalo lilikuwa tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimezoea. Usiku huu Ado hakuwa na mambo mengi kama ilivyokuwa jana. Yaani muda huo huo kabla hata sijakaa sawa, refa alipuliza kipenga, mpira kati, mechi ikaanza. Nilianza kusikia maumivu makali sana. Nilihisi Ado mbona amenenepa kiasi hiki. Nilitamani kupiga kelele jamani, maana nilihisi kuumia sana siku hii. Ado alikuwa kimya tena gizani, hazungumzi kama ilivyokuwa kawaida yake. Maana ni usiku wa jana tu, yani sijasahau bado. Lakini jana mbona nilifurahia, lakini leo mbona nahisi maumivu makali kupita kiasi. Nilishindwa kuvumilia, nikaanza kujitoa kwake. Ado unanikomoa, mbona unanifanyia hivi Ado? Ado una nini nini niache tafadhali, nini na nini? Unajua nilikuwa nalalamika kwa kilio. Nililia lakini Ado hakuniachia. Niliamua kumsukuma kwa mkono wangu kifuani kwake.
Ndipo nikahisi kama ndoto. Kifua cha Ado kina nywele nyingi sana. Wakati nakumbuka vizuri tulipokuwa tunaoga, mbona sijawahi kuona zile garden love nzuri? Zimetoka wapi? Huu ni nani eti? Basi nikawa namuita jina lake, lakini Ado hakuitika. Zaidi alinibana mdomo wangu kwa kiganja chake kwa nguvu sana, kana kwamba nisizungumze chochote. Nilifurukuta mimi, lakini sikuweza kujinasua. Nikaanza kujuta huku nimefuata nini leo? Hayakuwa mapenzi, bali ulikuwa na ukatili na mauaji. Au ndio ile wanasema mtoto kautaka? Maana nimekuja nyumbani kwake leo. Ndio maisha gani ya mkomweni eti haya? Msikilizaji, nilijiuliza maswali mengi sana, lakini sikupata majibu. Nilikuwa katika wakati mgumu sana, wakati ambao ulikuwa katika giza la kujinasua niweze kuiona nuru ya uhai wangu, nuru ya kile ambacho nilikuwa sikijui, nini ambacho kinaendelea. Ado kwa nini alikuwa na mawasiliano kimya kimya? Kwa nini alikuwa anajaribu kunifanyia matukio yale? Kwanza, kuzima kwa taa, mapenzi ya kikatili tofauti na nilivyozoea. Tatu, nilipojaribu kumsukuma, nagundua kwamba kifua chake kilikuwa ni tofauti, kama ni mtu ambaye ana manywele mengi sana. Huu ni nani? Kwa nini abadilike kiasi hiki usiku huu? Je, huyu ni nani? Ama kuna mtu mwingine ambaye anahusika? Ama Ado ni mtu wa aina gani yani? Au sio binadamu wa kawaida? Msikilizaji, binti Daniz yupo katika wakati mgumu sana. Bado tunajiuliza kwamba kwa nini anko yuko karibu naye sana anamfuatilia kinagobaga, lakini Ado kwa nini aingie katika maisha yake? Siri za familia ziko hapa. Binti Daniz ana mambo mengi sana kutusimulia katika hii simulizi nzuri sana ambayo inamhusu binti Daniz pamoja na anko wake Anko J. Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili na nikusihi usisite kufuatilia sehemu ya tatu ambayo nitakuwekea hapa kupitia YouTube Chilimo Simulizi. Jambo kubwa zaidi ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi pale ambapo nitakuwekea hewani. Karibu sana katika sehemu ya tatu ambayo nitakuwekea hapo, sehemu ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa, litakuwa ni lisaa la mwisho ili tuweze kujua hatma ya binti Daniz kutoka katika kinyang'anyiro hiki cha mambo ambayo yalikuwa yasintofahamu, mambo ambayo yalikuwa yanamuumiza akili. Lakini vipi kuhusu mali ambazo zimeachwa na marehemu baba yake? Kampuni ambayo mpaka sasa inamilikiwa na huyu Uncle Jones. Lakini vipi Auntie Mona, mapenzi yake dhidi ya yule daktari ambaye alikuja kumtibu Daniz pale nyumbani? Siri za familia, mimi na hatujui. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wako nayo mioyoni mwao. Endelea kushare na kunitumia ujumbe kupitia WhatsApp kwa ushauri au maoni 0657203146. Kama uko nchi za nje anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Nikutakia usikilizaji mwema wa simulizi nyingi ambazo nitakuwa na kuwekea hapa. Konnichiwa.